Shirika la reli nchini limesema ya kwamba limekamilisha kuunganisha reli ya kisasa kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa shirika hilo Masanja Kadogosa wakati wa ziara ya wajumbe wa kamati ya bunge ya miundombinu na kamati ya bunge ya uwekezaji na mitaji PIC walipofanya ukaguzi wa ujenzi wa mradi huo. Wabunge hao wametumia treni ya mhandisi wa kandarasi kwa njia ya reli ya kisasa kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam, huku akisimama baadhi ya maeneo kujionea shughuli mbalimbali zinazoendelea kwenye mradi huo. Kadogosa amesema hii inakuwa ni kwa mara ya kwanza kufanya aina hiyo ya ukaguzi kutumia treni ya mkandarasi kwa kipande chote cha Dodoma hadi Dar es Salaam moja kwa moja, kwa kuwa miundombinu ya reli kwa kipande hicho imeshakamilika. Mimi ni Bakari Chijumba, mwandaji wa habari hii ni Edwin Kamugisha.
Kwanza leo ni siku ya kipekee sana kwa sababu tuwashukuru waheshimiwa wabunge kwa maana ya kamati ya miundombinu na kamati ya PAC ambao wanahusika na mambo ya investment za serikali kwa kuja kututembelea, lakini siku hii ni ya upekee kwa sababu ndio watu wa kwanza kupanda treni ya kutoka Dodoma ya standard gauge kwenda Dar es Salaam. Na hii vile vile ni kwamba ni kueleza wananchi kwamba ujenzi unaendelea, yaani unaendelea vizuri sana. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tumesha connect kutoka Dodoma Dar es Salaam au Dar es Salaam Dodoma, tunaenda na treni ya SGR. Sasa najua vile vile kwamba ni vizuri sana tukamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu najua wakati anahutubia bunge April mwaka jana mwezi wa 4 aliwaahidi Watanzania kwamba ataendeleza miradi ya kimkakati aliyoikuta. Na unajua wakati anaingia Mheshimiwa Rais madarakani alikuta tuna vipande viwili. Kipande hichi kwa maana cha kwanza ambao ndio kilikuwa kwenye asilimia 80 na kipande cha pili ambacho kilikuwa kwenye asilimia 60. Lakini hizo unaweza kuona sasa hivi sasa tunaweza kutoka na treni kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Sasa maana yake nini? Maana yake kile ambacho alikiahidi Mheshimiwa Rais kwa katika bunge lakini na kwa wananchi wa Tanzania, ndio maana yake, ndio majibu yake haya. Kwamba tunaposema kazi iendelee ndio maana yake hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ku keep your promise yake kwa wananchi, kuiweka hiyo kwamba alichoahidi amekitekeleza. Na kwa nini? Kwa sababu unajua ujenzi huu unahitaji pesa nyingi sana. Kwa hiyo kama serikali haitoi pesa haiwezekani tukafika tumeshafikia hapa. Kwa hiyo hiyo ita pili. Lakini kitu ambacho ni cha tatu ni maendelezo ya ujenzi. Kama mlivyoona kutoka Dodoma mpaka hapa baadhi ya tuko asilimia 91, lakini kwa maana ya ripoti ya mwezi wa 8 ilikuwa asilimia 89.04. Lakini kwa maana ya leo tuko asilimia 91. Kuna baadhi ya vitu tumepita kule mkuta hatujamaliza. Kwa mfano kuweka catenaries umeme vinaendelea. Kuna baadhi ya sehemu za fencing inaendelea. Kuna marshalling pale yadi unaona unaendelea. Kulikuwa na kituo chetu cha station kubwa ya Dodoma mnaona inaendelea kwa asilimia karibu 70, na makao yetu makuu yanaendelea ujenzi kwa karibu asilimia 90. Kwa kuna sehemu bado zinaendelea. Lakini kuanzia sasa hapa Morogoro mpaka Dar es Salaam, na mtaona hata mwendo utaenda kule, tulikuwa tunaenda kwenye average ya kilometers kuanzia 50 tunaenda mpaka 70 na wakati mwingine 80. Lakini tunaweza kwenda mpaka zaidi hata ya 100 kwa sababu ujenzi umeshaisha. Kuna sehemu mbili tu pekee ambazo zimebakia. Hata nasema sehemu tatu. Ya kwanza ya kuingia bandarini. Bandarini kuna kama karibia ni asilimia 3. Kwa tunasema 97.41. Lakini kuna vile vivuko Vingunguti pale magari yatakuwa yapite juu na kwenye ujenzi unaendelea. Alafu kuna airport pale, kuna kivuko cha kupita juu, wenyewe ujenzi unaendelea na Banana. Ukiondoa hizo sehemu zote, ujenzi kwa maana ya kipande cha kwanza tulishamaliza. Na kama nilivyosema, mtakapoona tunapotoka sasa hivi hata mwendo wetu utakuwa umebadilika sana. Kwa hiyo hiyo ndio habari ya mjini kwamba tumefika Dodoma. Treni ya SGR inafika Dodoma sasa hivi. Sasa najua kuna watu yawezekana sisi tunapanda, lakini watu wananchi wana hamu ya kupanda treni. Tulishasema kwamba tunapozungumza sasa hivi mabehewa yako kwenye nini? Yako kwenye meli yanakuja. Kwa hiyo tunategemea kwamba mpaka mwishoni mwa mwezi wa 10 unaweza kuwa tushaanza kupokea mzigo wa kwanza au mwanzoni wa wiki ya Novemba. Na tunajipanga kwamba Disemba tutaanza zile wanaita trial run. Ameshafanya mkandarasi za kwake, lakini na sisi kwa mujibu wa regulator inatakiwa tufanye naye. Na tutafanya pamoja na LATRA. Jana tulikuwa na juzi tulikuwa na kikao na LATRA kuifanya kazi kwa pamoja. Kwa sababu tunategemea mpaka kufika Februari tuanze rasmi Operation za kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro hapa. Sasa umeuliza kwamba tutafika lini Makutupora. Kwa mujibu wa sasa tunazungumzia kwa mujibu wa mkataba ambao tumekubaliana mpaka mwezi wa 6 tutakuwa tumeshaunganisha Makutupora, lakini kwa maana ya kuanza trial run zile kutoka sasa Dodoma kwenda Makutupora sasa kaanza mwezi wa 9, lakini tunategemea kwamba kipande hiki mpaka mwezi wa 12 tutakuwa tumeshaunganisha na umeme, ise kwa maana ya catenary zile tumeshafika Ihumwa. Kwa hiyo treni ya umeme inaweza ikatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Sasa hivi tunatumia hapa ni treni ya diesel. Kwa hiyo hayo ndio maendeleo, lakini vile vile kama mnavyojua wananchi, tunajenga kutoka Makutupora Tabora, kuna mkandarasi tayari. Tabora Isaka kuna mkandarasi tayari. Isaka Mwanza kuna mkandarasi tayari. Na hivi karibuni tutafikia mwafaka tena kuanza ujenzi sasa kutoka Tabora Kigoma, hivi karibuni ninavyozungumza.
Jitihada zilizofanywa kupitia TRC ambao ndio wasimamizi wanaojenga reli hii. Kimsingi tumeridhishwa na jitihada zilizofanywa na serikali. Tumesafiri, tumeangalia kituo cha kwanza kile cha Dodoma, tumeona jinsi serikali inavyojenga kupitia TRC, wanajenga stesheni kubwa nzuri na ya kisasa, lakini tumeshuhudia miundombinu ambayo ilishaanza kuandaliwa. Tumepita pale eneo la Ihumwa, kituo ambacho kitakuwa kikubwa cha ukarabati, na tumeshuhudia umeme ambao utaendesha reli hii. Karibu kila sehemu tunaona maendeleo ya kazi zilizofanywa, lakini kubwa zaidi tumesafiri wabunge kwa kuangalia jinsi reli ilivyokamilika. Napenda tu kuwathibitishia Watanzania reli imejengwa kwa kiwango kizuri, hata kama bado ni vitu vidogo vidogo ambavyo viko kwenye hatua ya mwisho. Tunaipongeza serikali, tunawapongeza wafanyakazi wa shirika la reli nchini kwa usimamizi mzuri ambao wameufanya. Tunaamini serikali itakamilisha na vipande vingine vya reli ambavyo ni kiu ya Watanzania. Kukamilika kwa reli hii kutasaidia sana kurahisisha shughuli za maendeleo kwa Watanzania. Gharama za usafirishaji zitapungua na itawafanya gharama za maisha kushuka kwa kiwango cha chini sana.
Kwa majina naitwa Bahati Kenneth Ndingo, ni mjumbe wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Na leo tunafurahi kwa kushirikiana na TRC na kamati zingine tunatembelea mradi wa SGR wa reli ya mwendokasi. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali, kazi kubwa inafanyika. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wananchi na kushirikiana na serikali kuendelea kuiunga mkono serikali, fedha ambazo wanatoa kwa ajili ya kodi kwenye maendeleo mbalimbali. Kwa kweli sisi kama wawakilishi wao maendeleo tunayaona na kazi kubwa sana imefanyika.
Kwa jina naitwa Mwanaisha Ulenge, mbunge wa mkoa wa Tanga. Leo hii kamati mbili za bunge za miundombinu pamoja na uwekezaji wa mitaji ya umma ziko katika ziara ya kukagua ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Hakika nimejionea kazi zikiendelea na kwa kiwango kikubwa kazi zimekamilika. Asilimia zaidi ya 90 zimekamilika. Tumeona kazi iliyofanyika kwa kiwango kikubwa kabisa. Tumeona underground tunnels ambazo zimekamilika. Lakini hapa tulipo ndani ya treni hii, tuko kwenye treni ya mkandarasi ambayo anaitumia katika kufanya kazi zake. Msije wabongo mkageuza bure mkasema ndio SGR yenyewe. Lakini hakika tunaona kazi nzuri kabisa ya kiwango imefanywa. Tumeona slope zimekuwa protected kwa gabions and everything, yani kazi ni kubwa nzuri na imefanyika. Hakika Mama Samia anatekeleza miradi yote aliyoikuta kwa kiwango cha spidi kubwa sana. Na hakika hii reli ni miongoni mwa alama kubwa ambazo yeye binafsi atakuwa ameshiriki kama makamu wa rais, lakini kama rais kamili kukamilisha mradi huu. Kazi inaendelea na tuendelee Watanzania kuwa pamoja, kuyaona mazuri yanayofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan, tuunge juhudi mazuri yanayofanywa na serikali. Asante.